Murang'a High School. Mkienda pale mtakuta dining hall mimi nimejenga pale Murang'a High School. I have been to Mugoiri. I have been to Kamahuha. I have been to Kahuhia. I have been to Njumbi. I have been to Gaichanjiru. I have been to Gatanga. In this Murang'a, I think I have been to 15 schools in this Murang'a and built something for them because I am a believer in education. And I have done so across Kenya. Shida ya pili tulikuwa nayo ni mambo ya funding model. Watoto wetu wengi hasa kutoka jamii vulnerable hawakuwa watoto wao wanatoka university, wengine wanaondoka kutoka TVET kwa sababu we didn't have a good formula on how to look after our children. We now have a student-centered funding model that makes sure that all our children are catered for. And we have increased the budget for our education from about 500 billion in 2022. This year, we were at 702 billion, and next financial year, we are moving it to 765 billion because education is important. So, wale wanaongea maneno ya elimu, let them check the facts. Yes, wasiongee tu, let them check the facts because numbers don't lie. And facts, uende juu, ushuke chini, uende kulia, uende kushoto, the facts remain the same. So, na nimefurahi sana Mwalimu Kadhi hapa ameongea vizuri. Amesema pesa ya kufundisha hawa watoto wetu. Zamani walikuwa wana report shuleni ndio tunatuma pesa baada ya wiki mbili, wiki tatu. But I have made a decision from this year tutakuwa tunatuma pesa mbeleni kabla watoto hawajafika shuleni. Ndio watoto wakifika shuleni wanakutana iko pesa ya kuendelea na mafundisho yao. We did that in term 1. We've done that in term 2. In fact, on 23rd of April tulikuwa tumetuma pesa ya hawa watoto 23 billion shillings across Kenya to make sure that our children are in school. So, and pesa ya third term tutafanya hivyo so that we make sure that hawa vijana wetu wanapata nafasi ya kusomeshwa na kusoma vizuri, kwa sababu this is our present and our future. Kwa hivyo watu wa Njiiri, mimi nimefurahi kufika hapa. Mmeniambia, mmenipatia mtaratara mrefu. Karibu nipande gari nirudi niseme hii kazi imekuwa ngumu. So, kwanza kwa hawa vijana wangu, asanteni sana. Nimeambiwa ya kwamba you are supposed to go for lunch, mkasema hapana, wacha lunch ngoje mpaka tumalizane na rais. Sasa hata nyinyi mjue hata mimi sichakula lunch, sasa mtanipanga. Wakati mtaenda lunch mtanipeleka, sio? Basi sawa. So wacha niseme hivi kwa sababu ya mambo ya Njiiri. Number one, nimesikiza kwa makini. This school has a great history. And because you have a great history, we want many more children in Kenya, and more particularly in Murang'a, to benefit from that great history. That is why I have said we're going to build you an extra 30 classrooms and 6 laboratories, number one. Number two, nitatuma pesa ya Ministry of Education kujenga hiyo administration block mumeuliza hapa. Nimeambiwa hiyo administration block iko kati ya milioni 50 mpaka hapo karibu 70. So nitapanga na hiyo pesa itakuja.
ndio muweze kujenga. Ya tatu, mumesema mnataka mjengewe dormitory ya vijana 1,000, na nimeamurisha Alice Wahome na Department ya Housing wakuje wajenge hiyo dormitory hapa. So we are going to build a dormitory of 100 million shillings in this school to cater for 1,000 students. Ya nne, mumesema vile vile mnataka tuwajengee barabara ya lami, iko matope mingi hapa, si ndio? Na mko na baraka ya mvua, so saa zingine inakuwa matatizo. So nimekubaliana na chairman wangu wa KeRRA, Bwana Mwaura yuko hapa. Yeye ndio chairman wa Kenya Rural Roads Authority in Kenya, na ni mtu ya hapa Kandara. So kuna yule contractor yuko area hapa, tukuje tujenge hiyo lami kama kilomita 1, kilomita 1.5, tumalize hii matope iko hapa shuleni. So Bwana Mwaura taenda kutafuta 100, 120 million ya kufanya hiyo kazi. Sawa. Ya mwisho, si ndio? Ya mwisho mmesema mnataka basi ile mrefu. So najua niko na watu wengi nimempatia kazi hapa Murang'a. So nitapanga panga hawa from Monday. Mwaura, wewe ndio utalead hiyo team. Mimi nataka ndani ya mwezi moja muwe mmelete basi ya hawa vijana. Si ni kazi ya hapa tumemaliza? Si ndio? Si tumekubaliana? So mimi nataka tushirikiane namna hiyo, na mimi nataka pia niwaeleze hiyo kazi yote tumesema hapa ni karibu 200-300 million, lakini tutamaliza hiyo kazi yenu. We want to change the face of Njiiri High School. Ndio, na tunataka next year, God willing, next year tupate wanafunzi wakiongezeka as we improve the infrastructure, the learning infrastructure in the school, we will also give more chances watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Na vile mnajua, nimeambiwa na mwalimu 60% ya watoto hapa wanatoka hapa Murang'a. 40% tuna nationalize, natoka sasa Kiambu, Nairobi, mpaka Mombasa na sehemu zingine, because this is a national school. Na tunataka that image of a national school. We want these children, hawa watoto wetu tunataka wajue kuna mahali inaitwa Busia na kuna mahali inaitwa Lodwar na kuna mahali inaitwa Mandera. Hawa watoto wetu wa learn pamoja, tuwachanganye ndio wakuwe wa Kenya kamili. That is how we want it to be. So tutaendelea, tutashirikiana na hawa viongozi wote. Mumesema kuhusu mwalimu alisema kuhusu walimu hapa. Mko na walimu, lakini mumesema kuna wengine walimu 10 wako wameajiriwa na Board of Management. So hawa walimu 10 nipatie majina yao ndio tupunguze uzito ambaye wazazi wanabeba kulipia hawa walimu. Nitawaweka katika TSC na niwapatie kazi vile tumepanga. So the 10 teachers, we are going to hire them as Teachers Service Commission. Na vile vile nimeambiwa pia kuna walimu wanne wa Gatimu Girls Ongeza hawa wanne, so 14. Let me have the list of the 14 teachers. Alafu ndio tusaidiane pamoja namna hiyo. Mambo yale mengine ambayo mmesema ya hapa tutashirikiana. Mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Murang'a, mimi si mgeni hapa Murang'a. Mimi nimekuja hapa mara nyingi. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi ndio mmenipatia hii kazi ya kuongoza taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwahakikishie tafanya bidii mpaka Kenya ibadilike. Barabara zenu tahakikisha kwamba zimejengwa, kilimo tapanga vizuri. Tumepanga kilimo ya maziwa bei iko sawa, kilimo cha, majani chai tumeweka bei sawa sawa, kahawa tumeweka bei sawa sawa, barabara, mambo ya hospitali ile.